Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo waliounga mkono na kuweza kufanikisha mkutano huu. Baadhi ya wadau hao ni pamoja na Amani Girls Home, The Desk Chair Foundation, nimeambiwa Seto America Care, Haki Zetu, Mycin, Wadada Solution, ADLG na wengine wengi. Kitu kinachogusa jamii leo nimekiona katika NGO za mkoa wa Mwanza. Ni jambo zuri, na ndio maana nataka niwaambie, hata wakati mwingine unaweza ukasikia serikali inataja budget ikasema kwamba fedha za ndani hizi hapa, fedha kutoka wadau mbalimbali hizi hapa. Wadau hao ni wakina nani? Wengine wameshawishiwa na NGO hizi mnazofanya kazi kwamba tuleteni katika maji, tuleteeni katika afya, tuleteeni katika elimu. Kwa hiyo nyie ni watu muhimu sana katika taifa letu. Inategemeana tu na ukubwa, lakini wote safari hiyo hiyo ni moja. Leo mdogo, kesho utakuwa mkubwa. Kwa hiyo muendelee kufanya kazi na ofisi yangu itaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha.
Naitwa Sospeter Peter Michael, ni mkurugenzi wa shirika la Mahina Children and Youth Organization. Tulipo Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Kazi yetu tunafanya za watoto, hasa masuala mzima ya elimu, tunasapoti mahitaji mbalimbali ya elimu, lakini pia familia, hasa kaya maskini tunawezesha katika shughuli za ujasiriamali,
Tumekuwa katika mikoa mitatu. Kwa Mwanza tunapatikana Kapikwenti, ambapo pia tuna huduma ya shelter. Kwa upande wa Kasulu tuna huduma ya safe house, na kwa bahati nzuri tunamshukuru Mungu imekuwa mmojawapo ya mfano wa safe house nchini Tanzania ambazo zinahudumia wahanga wa ukatili. Kwa upande wa Ngara tuna drop center ambayo tunatoa huduma ya kuzuia wahanga wa usafirishaji haramu na wale wanaokuja kufanya kazi za ndani mjini. Pia mheshimiwa, tunafanya kazi ya kutoa elimu kwa hao wahanga wa ukatili, ikiwemo ni elimu shule za msingi, elimu ya malezi katika familia, kwa kuzingatia kwamba familia nyingi hazina uelewa, ndio maana watoto wengi wanakuja mjini kufanya kazi za nyumbani.
Kwa majina naitwa Monica Anaeli, ni mkazi wa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Sisi watu wenye ualbino tunashughulika na vitu vya ujasiriamali. Kwa mfano hivi hapa kuna maua, kuna sabuni, kuna mafuta ya kujipaka. Ushauri wangu kwa watu walio na ualbino, naomba wasikae wakabweteka wakitegemea kwamba wao ni walemavu. Hapana, kila binadamu ni mlemavu, isipokuwa ukiwa na akili timamu sio mtu mlemavu. Utakuwa na akili zako timamu, utafanya kazi zinazoelekezwa na utafanya, utapata kipato chako. Cha kuwashauri wasikae, waendelee kupata nanili mawazo kutoka tofauti tofauti kwa watu.
kuwajengea uwezo ili waweze kumudu gharama za uendeshaji wa maisha ya familia zao. Tuna mradi pia wa vijana ambao tunashirikiana pia na SIDO. Tunachukua vijana wanajifunza masuala ya ujasiriamali ya sabuni, utengenezaji wa batiki na mafuta ya kupaka, mishumaa, vitu mbalimbali ambavyo vinatengenezwa na vijana wetu. Leo tumekutanika katika kikao cha jukwaa la NGO CSO mkoa wa Mwanza, ambao mara moja tunakutana kwa mwaka mara moja kwa lengo la kuzungumzana, kushirikishana kile ambacho tunafanya kutoka mashirika yetu, lakini pia kuangalia fursa ambazo zinapatikana kutoka kwa dona mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi ni kufanya networking, yani kukutana na mashirika mbalimbali, mna share idea, mnabadilishana mawazo, hatimaye unaweza kutoka na fursa ambayo wewe kwako inaweza kusaidia kama shirika.
Martin Francis, Ni mkurugenzi wa shirika la SETO, ambalo shirika hili linahusika tu na kuwezesha jamii jinsi ya kujikwamua kiuchumi.
Na mafao tofauti tofauti. Tuna mafao ya pensheni ya uzeeni, mafao ya bima ya bure ya matibabu, fao la ukosefu wa ajira, fao la mirathi na fao la msaada wa mazishi.
Tunatoa elimu kwenye jamii ya kutambua rasilimali zinazowazunguka na
Lakini pia NSSF na ukinga. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
kuzitumia. Baada ya hapo huwa tunafanya follow up, tunaenda kukagua kile kilichoanzishwa, na baada ya kukagua kilichoanzishwa, sisi huwa tunapeleka elimu halisia kwenye miradi iliyoanzishwa, yani practical.
Mradi wa pili na utoaji wa reusable sanitary pad kwa shule za sekondari. Mradi wa tatu ni wa kuwajengea uwezo, tunaita girls empowerment kwa shule za sekondari, ambapo tunafundisha namna ya kutengeneza hizi sanitary pad na wao wakimaliza waweze kuendelea nayo.
Tunafundisha utengenezaji wa bidhaa mbalimbali
Asante sana.
Banda linalofuata ni la BAHP.
kama ujasiriamali, lakini tunafundisha kilimo ambacho ni kilimo kizuri kabisa, tunakiita kilimo kwa njia ya Mungu.
Karibu mgeni rasmi katika banda letu la EAHP.